Hello, I'm here again, back like never before. Hey, hatusaidii. Wewe umetoa nini? Ama 50 bob. Wewe ushawahi fika? Ujui hata mimi ni polisi namba ngapi hapa nchini Kenya? Hey, kusaidia mtu si lazima uonekane. Kusaidia mtu tunaweza saidiana different way. Through advice, through giving out money, sio through watching hivi na comment stupid comments. Sasa hiyo ndio umejua. Wewe umejua pesa ngapi nimesaidia nao senior wewe? Umejua ni ngapi? Anyway, that's none of my business. Ama unataka nikuje nikusaidie? Kwani kuna mavi imekwama kwa kwama hapo, unataka nikuje nikutolee? Ama kuna ulikuwa unazaa mtoto akakwama, nikuje nikutolee ndio ujue nimesaidia. That was not my topic. Let's proceed, my good friends. Oh, mambo imechemuka. Mambo inazidi kukua noma. Where was this mzee Meno? Where was this mzee Meno all along since Dave akuja Mombasa na nguo moja? Hadi leo nimemwona nayo kwa senior Dave. Nimeshangaa. How did you manage? Ama zilikuwa suits, zilikuwa mingi. Maybe zilikuwa mingi. Unajua mimi naweza vaa nguo. Unajua nguo ukivaa inafaa kama kuna nguo moja, kaa kwa nyumba jifiche, uoshe hiyo nguo utoke. Wakati uko kwa nyumba, make sure umevaa ngula. Ngula ni ina wear ya ndani. Ukishavaa hiyo ngula, toa zile nguo uoshe. Naende, uende utembee. Ukitembea leo Nairobi na nguo moja, enda area nyingine, watu watajua uko na nguo tofauti tofauti. Lakini Baba Kafue hawezi tudanganya uko na nguo tofauti tofauti. Hiyo ni nguo umevaa tangu, hata I'm very sure hujawahi oga, hujaoga. It's none of my business. But what do you want Dave to do for you? That's my question. What do you want Senior Dave to do for you? Tuseme tu kweli, my fan. We pia kuja na idea yako, niambie what is this Baba Kafue need from Senior Dave ambaye anataka Dave amfanyie? Sio, it's not your fault, but ni your stupidity. Kwa sababu wewe ulienda ukaficha bibi yako msituni ili mukule mali na malaya mwingine. Baada yako but omera bwana, hey, omera ni kitu mbaya bro, or my good friend. Ni kitu mbaya kama umezaa watoto ambao hawajielewi. Yaani wote hajielewi, wote. Hey, hiyo kuna laana mahali. Wacha tu tuseme kweli. Yaani wote hawajielewi. My friend, unaweza tamani hata uregeshe hao watoto kwa tumbo ya mama yao, uzae tena, watengenezwe tena. Yaani hawajielewi. Shamba inaenda tu na watoto wanaangalia tu hivi. Oi! Watoto wanaenda, shamba inaenda na nyumba kubwa na shamba zote zimeenda, na watoto wanaangalia tu hivi. Yaani kwa sababu watoto wajielewi. Do you want to tell me mimi naweza kubali shamba yetu haiende hivyo? Hata kama mimi ni mwenda wazimu, hata kama sielewani na baba yangu. But our watoto, they could have fought for their rights. They could have fought for their rights. Kwa sababu gani? They could, because Baba Kafue ni mtu ambaye amekuwa ameshakufa, ni maiti tayari. So he doesn't care. So Baba Kafue, wewe ni unafaa kupiganie shamba yenu. Uliwa leo nao wasichana wameenda wataoleka mahali pengine. Lakini you could have fight for your shamba. Kwani dunia inakuanga aje? Dave alijaribu vyovyote hadi amekutoa kama unataka kwenda kujinyonga. Hadi amekutafuta hadi kwa msituni. Dave ameshapiga, Dave ameshang'ang'ana na wewe vya kutosha. I don't know what Senior Dave need from this guy. Senior Dave, if you can't leave this guy, then help him. Atafute shamba yake basi. Because huyu jamaa anakufuata fuata kidogo kidogo hivi. Dakika kidogo unajua Fiore hajakufa, Bravo hajakufa. Utasikia Baba Kafue ametoka na 20 million. Na hiyo 20 million itakuwa kwa kichwa yako.
Bado atasema Dave, give me my money back. Unatumiwa video lakini mali yako amejua serikali iko na mkono mrefu. Imejua hawakuamini atafikiwa. Saa hii amejua serikali na mkono mrefu, serikali na mkono mrefu. Sasa Senior Dave, he said they will leave this man completely because atakuleta shida. Saa hii huyu mzee bado atakupea problem, maana yake atakujiwa na atapatikana hapo kwa studio yako. They are just adding you problem after problem.
3, 4, 5,
Na Champe, wewe umepea Dave kazi mingi. Dave amevolunteer hadi akakurentishia nyumba, amekuweka unaishi kama malaika.
50, 60, 60,
Unaishi kama sio malaika Norway. Unaishi vizuri kama boss fulani. Haya yote hata kama ulikidnapiwa. Senior Dave, kuna vitu zingine unafaa ufanye na unawe mkono na usahau. Because zingine ukirudia rudia zitakupea stress na problem na atakuharibia mali. Wewe unajua umetumia pesa ngapi kutafuta huyu Champe na Elvis peke yake? How much did you use?
30,
How much did you use searching for you to search this guy?
7, 8, 9, 10, 12,
Sina mengi. Lakini let me tell you, leave this guy, fukuza yeye, mwambie aende arudi huko, Champe aende kwao. Is enough is enough. Wamekupea shida vya kutosha. Enough is a what? Enough. Let them go. No more space for nyumba. Studio yako sio Red Cross. Studio yako sio Red Cross. Kila mtu anakuja akiwa na shida. Tingazi hapo. Nini nini hapo. Kwani wewe ni government? Hiyo hatutakubali. Baba Kafue, mimi sikutaki kwa hiyo studio. Uliuza shamba yako kwa sababu ya wanawake wengi. Shamba yako ulinyang'anywa na pesa kidogo, shamba inaenda. Nasema to make it worse, shamba mbili. I don't know how much you say. And I'm coming up with another episode, very dangerous episode. Ambayo sijui tutakuwa wapi. Please, senior, leave that guy alone.